Tia salamu mbele ya Rais.
Mbeya oye! Mbeya oye! Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, First Lady mama yetu Janet Magufuli mwenye sura ya uvumilivu sana. Napenda kuchukua fursa hii Mheshimiwa Rais kukukaribisha sana Mbeya. Karibu sana Mbeya. Mwaka jana kipindi kama hichi mimi jamaa yako nilikuwa gerezani. Ukaja mpaka Iringa, tuna viredio kule gerezani tunasikilizaga kwa mara moja moja kwa kuibia. Nikasikia huko Iringa nikawa na wasiwasi kwamba utakuja Mbeya, nikasema nitamisi jamaa yangu. Lakini niliposema nikasikia tena umeondoka kwamba Mbeya utakuja baadaye, nikasema inshallah akija tena atanikuta, na leo umekuja umenikuta niko nje. Mungu ni mwema sana. Mheshimiwa, hapa mimi nitakwenda tu kwenye changamoto zetu kama Mbeya, zingine zimejibiwa kidogo, lakini mimi sitafanya siasa, nitatoa kwa perspective ya wananchi wa Mbeya. Kwenye swala la maji, kwa mujibu nilivyofuatilia kwenye mamlaka za maji, Mbeya jiji tunapata kama 60% ya maji. Na wataalamu hao, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, walivyofanya tathmini yao walikuja na solution ya kudumu kwa tatizo la maji Mbeya, kwamba maji sasa tuyatoe kwenye chanzo cha mto Kiwira. Wataalamu walikwenda kwa Mheshimiwa Rais, wamefanya upembuzi yakinifu ili kukamilisha mradi ule, zinahitajika takribani bilioni 70, lakini mradi ule kama utakamilika hakuna legacy utakayokuwa umeacha Mheshimiwa Rais ya maji katika mkoa wa Mbeya, sio tu jiji la Mbeya kama huo, kwa sababu chanzo kikiuka kama kilomita 39 hivi, lakini tukiyatoa yale maji kuyaleta jiji la Mbeya, ina maana on the way kote Mheshimiwa Rais watu watapata huduma ya maji kutoka Kiwira, na pia hata huko Mbalizi yataweza kwenda, tunaweza kupeleka maji haya kwa mujibu wa wataalamu mpaka hata Tunduma ambako nako kuna tatizo sana la maji kwenye mkoa wa Songwe. Kwa hiyo level ya investment ni kama bilioni 70. Hii ni level yako Mheshimiwa Rais, na nikuhakikishie kwa mujibu wa wataalamu, hili ndio litakuwa itakuwa tiba ya maji katika jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya na hata mkoa jirani wa Songwe. Mheshimiwa Rais, kuna swala la machinga. Mheshimiwa Naibu Spika amelizungumza akisema yeye na wamachinga wenzake. Mimi pia ni machinga Mheshimiwa Rais, kwa kuuza mitumba pale soko la Mwanjelwa. Nimeshauza mitumba nikiwa kijana baada ya kumaliza kidato cha 4, kabla sijaingia kwenye hip hop, kabla sijaingia kwenye muziki. Machinga na kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa 100%. Maana wanasemaga tunapinga kila kitu. No, kuna vitu vingi sana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono vingi mno, lakini vile tunavyokuunga mkono hawataki kukwambia kwamba hivi wanakuunga mkono. Lakini kuna vitu vingi sana tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais, na hii haiondoi uhalali mdogo. Haiondoi uhalali mdogo wa kutoa mawazo yetu pale ambapo tunaona kwamba tutoe mawazo, na yote yanakuwa ni kwa unyenyekevu kabisa Mheshimiwa Rais.
Sasa nimeletewa kibali nimalize hapa, ngoja niende haraka haraka. Wamachinga na kuunga mkono kama ulivyosema jana kwamba barabara hizi tumejenga sisi, na wewe ulikuwa waziri wa ujenzi ukazisimamia, ukasema wamachinga wako huru. Wamachinga si watu wa kuwekea eneo maalum la kufanya biashara kwa sababu sio supermarket. Wamachinga ni watu ambao wako randomly. Nenda New York, nenda Beijing China, nenda Tokyo Japani, utakuta wamachinga kwenye barabara. Kinachotakiwa ni kuweka utaratibu tu, lakini imeprove hata Machinga Complex, Mheshimiwa Dar es Salaam Machinga Complex imeprove failure kwa sababu si nature ya wamachinga kwenda kuwaweka sehemu. Wao hivi walivyo ndivyo walivyo, kama ambavyo wewe Mheshimiwa Rais unajua, na ndio maana jana ukasema kwamba unataka kuanzia sasa wawe huru. Mheshimiwa Rais akisema ni agizo wamachinga wawe huru, awe amesemea Mwanza au awe amesemea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo swala la wamachinga ni very critical, halina msimamo wa moja kwa moja. Akija mkuu wa mkoa huyo anakuja na utaratibu wake, akija mkuu wa mkoa mwingine naye anakuja na utaratibu wake. Sasa hii ndio inakuwa inaondoa kidogo utaratibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuna swala la wafanyabiashara wa jiji la Mbeya. Mbeya ni watu wafanyabiashara, pamoja na kulima, lakini pia tunafanya biashara. Wao complain yao ni ndogo tu, lakini ni kubwa. Kodi na tozo ziko nyingi mno. Na Mheshimiwa Rais yuko nyuma nilikuwa nasikia tu kutoka kwa wafanyabiashara, lakini sasa hivi mimi kijana wako na mimi najaribu kwa biashara, ndio na mimi naanza kuonaona sasa kumbe yale niliyokuwa naambia na biashara wafanyabiashara yana tu kweli, tozo hii, kodi hii, tozo hii, kodi hii. Sasa kukua inakuwa ngumu sana, na zaidi wafanyabiashara wanasema TRA, hili sio la kwangu mimi, ni la wafanyabiashara.
Anamalizia mheshimiwa.
TRA hawako friendly, na hili ulilisema Mheshimiwa Rais juzi juzi tu kwamba TRA wajipange, waje na namna mpya ya kirafiki kukusanya kodi, ikiwemo swala la kutoa elimu kwa wafanyabiashara, kwa sababu kodi ni swala la elimu, na ndio maana kuna chuo cha kodi.
Basi malizia mheshimiwa mbunge.
Sio kila mtu anaweza kuwa na utaalamu wa kodi. Wawape elimu, wawe friendly kama ambavyo wewe Mheshimiwa Rais wewe mwenyewe uliwataka TRA wawe hivyo, ili wafanya biashara hawa walipe kodi kwa hiari, na ikibidi ile vati kama tulivyokuwa tunasema wakati ule awamu iliyopita tuombe na kwako, ikibidi isogee iwe single digit badala ya kuwa double digit, yani badala ya kuwa asilimia 10 na ngapi 10 na ngapi, tukishuka hata 11 10 tukafika 9, wengi zaidi watakuwa wanatoa mchango wao hiyo kodi kuliko hivi ambavyo mtu inabidi ajibane sana.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais,
Asante mheshimiwa mbunge. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge.
naomba dakika moja kwa sababu Mheshimiwa Rais hajaja mwaka wa 4 huu.
Haya, malizia mheshimiwa mbunge, malizia.
Nimalizie kidogo na mimi ndio nimemuona. Nimalizie kidogo. Mheshimiwa Rais, kuhusiana na ahadi zako 2015 kwa Mbeya, ulitoa ahadi kadhaa, lakini moja kwa jiji la Mbeya ulituahidi barabara kama kilomita 10. Hizi bado tunazisubiri Mheshimiwa Rais, ikiwemo barabara ya kata Kongwe ya Ilemi, barabara ya Mapelele. Wananchi watakukumbuka sana kwa hii barabara Mheshimiwa Rais, na inaunganisha, itaondoa foleni sana hii kubwa, na ikiwezekana, kwa sababu Mbeya ni jiji na unaona tulivyokupokea jana, tupigie barabara 4 kama tunavyotaka na wataalamu wanataka, kutoka Uyole mpaka Mbalizi, tuwe na sisi double road huku na huku, itakuwa sawa sawa sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Asante mheshimiwa mbunge.
Lakini mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu kabisa, hata ukiangalia tulivyokaa hapa tunaona kabisa kuna mgawanyiko. Watu wetu wa Chadema wako hapa, lakini wako nyuma kule. Hebu nyosheni mikono.
Asante
Wamekuja huku wamewabana, na wewe unasema utaki vyama, na mimi nimekushika na ninakufuata, na mimi ni katika watu wanaokuunga mkono bila kuhama chama, na nitaendelea kukuunga mkono mpaka mwisho kabisa.
Mheshimiwa Sugu, asante sana. Asante Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Kwa sababu ya muda tunakushukuru sana.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni rafiki yako na ni kijana wako, naomba, naweza, nimekuomba jana tunywe chai ikiwezekana, ndiwe dialogue.
Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Watu wote walikaribishwa wawahi sana Sugu. Haya, malizia sekunde hiyo.
Mr. President. Mr.
Malizia.
President, wasikwambie mambo haya eti wa matusi, sijui atukupende. Sio kweli.
Walikuwa wanasema ukiwa Mbeya, sijui jana kuna mwenyekiti wangu amekamatwa kwamba eti anapanga sijui wafanye fujo Mbeya wa rais. Hakiwezekani hicho kitu, na wewe umeona Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiwezekani, watu na akili zao wakae wapange kumfanyia fujo rais.
Haya.
Na kuomba sana, mimi kijana wako najitolea, ikikupendeza niwe channel ya dialogue ili kuondoa haya mafundofundo ya kisiasa kwa level ya Mbeya hata kitaifa ikiwezekana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Asante sana. Ile kwaya ambayo mnasogea, kwaya maalum, sogeni ile kwaya maalum mara moja, mlete wimbo. Baada ya wimbo, mkuu wa mkoa.